Huu ni mwamba kama unavyoona. Porini nako kuna adha zake wakati wa mchana kama huu kuna wadudu na lakini yote kwa yote namtukuza Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi ya kujisacrifice yanamfanya Mungu aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Maombi ya muda mrefu, maombi ya kujitenga na mji, maombi ya kupata mahali pa utulivu. Nimeona tu kwamba niweze kushare na wewe ili ujue kwamba, ili iwe fundisho kwako kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya, ama kuna mahali mtu ambapo anaweza akapita, usije ukaona mtu anainuliwa ukaanza kuhisi mambo mengine kwamba pengine huyu anatumia nguvu za giza, frimaso ama nini, lakini kumbe ni mtu ambaye alikuwa anajitesa na kujituma kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mwisho nipende kutoa rai tu kwa watumishi wa Mungu ambao ni washirika, ambao wana wachungaji ambao wanahisi kwamba wachungaji wana roho wa Mungu. Watieni moyo wachungaji wenu, wanakesha, wanataabika kwa ajili yenu. Wewe unalala, wewe unafanya kazi ofisini kwako, kila saa feni linakuzunguka, lakini mchungaji wako anateseka porini kwa ajili ya kukuombea wewe. Kwa hiyo waheshimuni, waombeeni na watieni moyo, wapeni maneno ya kuwatia moyo. Wanafanya kazi ngumu sana. Nasema wale wachungaji wakahatarisha nafsi zao wakiwatafutia kondoo malisho. Kwa hiyo mchungaji anahatarisha nafsi yake kwa ajili yako wewe muumini. Lakini mara nyingi waumini tumekuwa na tabia ya kuwasema vibaya wachungaji wetu, kutokuwaheshimu. Hata tu wanapoanza kubarikiwa, basi tunaanza kuona kwamba hawana upako. Anaponenepa kidogo, mchungaji siku hizi kanenepa, hana maombi. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, lakini kuna wakati wa kula kile ambacho umekivuna. Nyakati zinatofautiana. Kwa hiyo ni maombi yangu tu kwamba mtu wa Mungu, waheshimu watumishi wa Mungu. Haijalishi saa nyingine wana madhaifu, ni binadamu, ni binadamu, wana madhaifu yao, lakini wamepakwa mafuta na Mungu. Waombeeni, mtuombee, tuombee sana, tuombee sana. Na mimi pia nahitaji maombi yako. Peke yangu siwezi. Natamani dunia ijue kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano. Dunia ya sasa ambayo imegubikwa na mafundisho potovu na imani potovu, wajue kwamba bado kuna watumishi ambao wanasimama katika kweli ya Mungu. Usiwe mvivu wa maombi. Funga na kuomba, mtafute Mungu. Kwa njia hiyo utamuona kwa njia rahisi sana. Na hata sasa nakuombea, Mungu akukumbuke, Mungu akubariki na Mungu asikie maombi yako.
Nashangaa kabisa nikifikiri
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu iliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Nashangaa.
Mwamba ni Yesu Kristo. Amen.